Asante kwa kuitazama OTV.
Kwa sababu wasanii kama wasanii, maisha yetu sisi ni kutumikia watu, tushazoea mafans and watu. Kwa hiyo naamini haitakuwa kazi ngumu. Hapana, hapana, kwa sababu mimi siamini kwamba maisha yetu yanafanana. Sisi binadamu tuna historia tofauti, tuna destination tofauti, tuna path tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kuogopa kwa sababu Shilole kapigwa labda na of course itanipa precaution, labda ni kitu ambacho natakiwa kukiangalia, lakini kitu ambacho hakitoweza kunifanya mimi kurudi nyuma kufanya uamuzi wangu wowote, kwa sababu inaweza ikatokea kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine isitokee. Lakini ni kitu tu ambacho tunatakiwa kukiona, kujifunza na kukiweka kwenye akili ili kinavyotokea sisi pia tuchukue hatua ambazo zinatakiwa kuchukua. Hiki ni kitu ambacho kiukweli sijatakaga kukiongelea kwenye interviews, lakini nitakijibu tu kwa uchache, yani kwa ufupi, na sitotaka kiendelee. Yes, nimeshawahi kupigwa kwenye mahusiano, lakini sio mahusiano yangu ya sasa.
Mara ngapi?
Sikumbuki vizuri, lakini nimeshawahi kupigwa kwenye mahusiano, lakini si mahusiano yangu ya sasa. Mimi sidhani kama, of course kuna wengine ambao, kwa sababu kuna wengine hadi wana admit kwamba they love it. Kuna wengine. Kwa hiyo siwezi kuongelea watu wote, lakini mimi binafsi sipendi. Sipendi. Yaani binafsi kama binafsi kupigana sio sehemu. Kwanza yani mnaniona mimi hivi nilivyo mteke mteke. Yaani
Okay, basi hebu mwambie neno moja tu Uchebe.
pia tusimhukumu. Sawa. Mimi neno la kumwambia Uchebe ni kwamba pengine amefanya makosa. Anayo nafasi ya kurekebisha makosa yake. Sisi ni binadamu. Hata vitabu sisi wa Kristo, vitabu vyetu vya dini, Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ni Mungu mwenye wivu. Kuna muda pia Mungu anaturudi. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu Uchebe labda kwa sababu gani amefanya hicho kitu, lakini sio kitu kizuri, tutamwambia tu kwamba sio kizuri, lakini ana nafasi ya kurekebisha makosa yake. Hapana, nadhani kitu chochote kwenye maisha ni uamuzi wako. Maamuzi binafsi. Ukiamua kwamba nisitulie, hata ashuke malaika hapa akutulize, hautotulia. Kwa hiyo ninaweza kusema mahusiano yangu yana mchango fulani, lakini mchango mkubwa 98% ni maamuzi yangu binafsi. Nilifika mahali nikaamua kwamba now this is my life. Hii ndo aina ya maisha ninayotaka kuishi. Ninaweza nikaonekana boring, of course, siku hizi watu wanaweza kuniambia, hey, umekuwa kama umezeeka, umezeeka mdogo, sijui nini, lakini ndo aina ya maisha ambayo nimechagua.
Asante kwa kuitazama OTV.